Tumeanza kwenye kahawa, sasa korosho, na sasa muende kwenye nini? Pamba, na muende kwenye tumbaku. Sijui tumeelewana? Muende kwenye nini? Tumbaku, kwamba system iwe ni hii hii. Mkulima akipima anapata meseji yake kwenye simu, anajua fedha zake zote. Phase 2 ni waombeni iga. Kila chama kabla ya mwaka haujaanza huwa wana zile zinaitwa mjengeko wa bei, kwa maana ya gharama za mkulima anazokatwa baada ya kuuza. Sasa ni kuombe mkae chini ili muweze kuistadi ile ecosystem yote, muingize kwenye mfumo kwamba tumbaku kwenye mjengeko wa bei kuna makato gani mkulima anafanya nini, anakata, ili siku ya mwisho sasa mkulima wa tumbaku anapouza tumbaku yake, kabla hajapokea fedha anapata statement, anajua kabisa kwamba statement yangu ni hii, nimeuza kilo 50,000, ninadaiwa pembejeo shilingi 200,000, nitakatwa 200,000, hela zangu zingine zibaki, ili kuondoa ule mfumo ambapo mkulima mzembe anabebesha mzigo mkulima anayefanya kazi kwa jitihada. Sijui tunaelewana? Ili kila mkulima awe anapata statement yake kabla hata fedha hazijaenda benki. Otherwise nawapongezeni sana kwa hii hatua, asanteni. Hatuangalii hatari za mkulima za shambani tu. Tunatakiwa kutengeneza bidhaa ambayo itamlinda mkulima kuanzia shambani mpaka sokoni. Tumeelewana nao, wataendelea kuifanyia kazi, na nimemwambia commission na wasimamizi wa mamlaka inayosimamia masuala ya bima, tutakaa nao wizarani, na sisi kama wizara tutatenga fedha ambayo itaenda kwenye huo mfuko kwa ajili ya kuwalinda wakulima na hatari zinazokabiliana nazo za shambani, lakini vile vile hatari wanazokabiliana nazo sokoni. Hii ni hatua nzuri, ni mabadiliko makubwa. Tuendelee kusukuma gurudumu hili mbele, na haya ndiyo maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu, nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza wakulima wote wa nchi yetu. Nawapongeza kwa sababu juhudi wanazofanya mashambani zinaanza kuonekana. Leo tunamalizia tathmini ya hali ya chakula. Hali ya chakula katika nchi yetu sio mbaya, hali ya chakula ni nzuri. Inawezekana ikawepo dhana ya kwamba bei kidogo inakuwa ghali. Bei inakuwa ghali kwa sababu tija yetu bado ni ndogo. Kwa hiyo serikali itaendelea kuwekeza fedha kuhakikisha tunaongeza tija ya mkulima ili mkulima aweze kufanya biashara yake vizuri. Na serikali haijafunga mipaka. Tutaruhusu mauzo ya mazao popote pale duniani kwa utaratibu tuliouweka kama nchi. Na naomba nieleweke katika hili. Maelekezo ya Rais ni kwamba mkulima auze mazao yake ya chakula popote anakotaka, lakini abakishe akiba ya chakula ya kutumia yeye na familia yake. Sio jukumu la mkulima kumlisha Hussein BASHE. Jukumu la mkulima ni kujilisha yeye na familia yake. Lakini tutawaruhusu wafanyabiashara wakanunue mazao, sio kwa holela. Ndio maana tumeanza kuweka utaratibu wa kuleta digital mizani za kidigitali kama ambayo tumezindua leo hapa, ambapo mkulima akiuza anapokea message kwenye simu yake. Tunataka wafanyabiashara wanunue mazao ya wakulima kwa vipimo maalum katika maeneo maalum yatakayowekwa na viongozi wa halmashauri na wilaya husika. La pili, wafanyabiashara wanaotoka nje tunawataka aidha wasajili kampuni ndani ya nchi ya Tanzania, wafanye biashara kwa mujibu wa sheria, ama wanunue bidhaa kupitia kampuni za Watanzania. Na hii ndiyo njia pekee ya kulinda uchumi wetu. Ni lazima turasimishe sekta ya kilimo, na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais.